Fuateni akalimalize bana, imeishia wapi? Tunamuona mwamba anadunda na sasa hivi ndio kama mnavyomuona anakaribia kuja kwenu. Maana anagusa anaachia. Unajua hii moto unajua uchagui unakuja mbele tu.
Kwa hata haki tu
Utafika huu. Huu ndo sichagui sibagui. Gusa achia twende kwao.
nyie mliweka zenu zile milioni
Sisi sasa za kwetu waulize imefikia wapi na wao.
ziko serious.
Tunayemdai anajua kabali imefikia wapi.
Alisema na milioni 5
Anajua kabali imefikia wapi. Anaomba yeye shida yenu mfanye follow up. Hivi vitu vya kimahakama hivi ibidi mfuatilie follow up kwa maana tulishtaki mwenyekiti akulipe.
Imekwendaje?
Ndio maana nawaambia. Kwa mfano wewe Masuba mtu akiwa anakudai.
kwa Masudi.
Anakuambia nigee milioni 3, maana yake ameona una milioni 10. Kwa hiyo mtu mimi kama anadai bilioni 3 maana yake hapa fedha ipo. Ndio maana akawa na uhakika kwamba shida zake zote naweza kuzimaliza. Lakini sasa ndio hivyo.
Kwa hiyo uhakika wa hela upo?
Upo. Kwa hiyo mshahara atakuta milioni 1 hapa.
Ya uhakika.
Kwa kweli
Alhamdulillah.
Tuzungumzie pia performance. Gusa achia twende kwa sasa hivi, gusa achia twende kileleni. Imewaka sana hii.
Hii gusa achia twende kwao ndugu yangu. Hahitaji maelezo mengi wala hahitaji muda wa kupiga piga maneno sana. Sisi tunachokihitaji sasa hivi ni mtu aje uwanjani, tutatestiana naye dakika 20 za kwanza tuone pumzi yake iko vipi. Tukimwona anaweza kusustain tutamweka kipindi cha pili. Akiwa amelegealegea anawekwa cha kwanza. Sababu hamna muda wa kupoteza. Yaani hii tunapoanza tunaenda kwenu. Tukianza tunakuja kwenu. Yaani ushawahi kulala wewe ukagongewa hodi usiku alafu ukifungua mlango umuone anayegonga. Ndio Yanga sasa hivi.
ndio mnachokifanya.
Yaani sasa hivi hizi timu ndogo ndogo zote hizi zinatuota. Yaani zaweseka usiku yani. Sababu hujui itaanzia kwa Mzize, itaanzia kwa Dube. Tano tano zinakuja hivi.
Semaji wanasema baada ya Gusa achia twende kwao kukliki vizuri na nne nne kusoma kwenye baadhi ya viwanja, watu wameanza kugombana wenyewe,
Wanaweseka yani sasa hivi. Wanagombania nini?
yani
Sasa sijui wanagombania nini, nani anagombana?
kuhusiana pia kwenye namna ambavyo mnapata magoli
Kama magoli yetu hayaingii kwenye wavu au?
goli la penalti la Baka liko hivi
Haya basi sawa. Tutoe goli la penalti la Aziz Ki, tutoe goli la Prince Dube.
la Aziz
Zitabakia ngapi?
2
Haya. Tutoe lao la penalti, bakia ngapi?
0.
Sawa, sio kwa sauti.
Ni 0.
Yaani wakati unalalamika fikiria, wale wakisema watoe na wewe utoe inabakiaje? Ndio magazi juu sasa yani.
Kule mbili huko sifuri.
Na kwa nini useme haki inachelewa?
Haki inachelewa, ila haki itafika.
Itafika.
Haki, lakini haki itafika.
Inachelewa.
Kwa nguvu ambayo TFF na bodi ya ligi wameitumia kufanya mpira wetu uwe bora, haki lazima ifike. Haki,
Lazima ifike. Kwa yoyote yule.
hatuwezi kuwa na bingwa wa ligi ana penalty 20. There is no way ukawa champion wa nchi unafunga goli watu washafika nyumbani. There is no way.
Yaani kwamba watu wanajua mpira umeisha.
Haki itafika. Yani timu bora msimu huu inayostahili kuwa bingwa itachukua ubingwa wake. Aidha wanataka au hawataki. Huo ndio ukweli. Hakuna timu bora msimu huu kwenye taifa hili zaidi ya Young Africans Sports Club. Na timu bora always ndio inachukua mataji. Yaani hauwezi kuwa unaacha kutokujenga timu, unajenga mizengwe afu utegemee mizengwe ikugee uchampioni. There is no way ukawa na bingwa namna hiyo. Bingwa ni yule mwenye kuwa na quality ipo Young Africans. Either wanataka hawataki, haki itafika tu.
Hii kinachoendelea
Tusipoipata hapa, tutaipata kwa wenyewe kutukabili.
nyie na wao.
Yaani uzuri mechi hiyo itakuja. Mwenyezi Mungu ajalie twende hivi hivi. Alafu sio kwa nini sisi eti wanatushirikisha kwamba Yanga anaomba dua, sisi tufunge sisi ala tukuuliza mechi zetu.
Wanaombea
Sisi focus yetu hatumwombee mtu yote. Sisi tunafikiria mechi zetu. Tofauti si pointi moja. Sasa wasiwasi wa nini?
na wanaongoza.
Unajua ndio wameweka rekodi duniani.
Hapo kileleni.
Duniani ndio timu pekee inayoongoza ligi afu ina wasiwasi. Alafu watu wa pili wanafurahi. Wewe unaongoza ligi, si ushinde mechi zako, fujo ya wapi sasa? Wewe unaongoza ligi, unaanza wewe sijui kocha wa kule, sijui kafanyaje. Wewe unaongoza ligi, shinda mechi zako, si una pointi moja juu. Shinda tu mechi zako, acha kudina watu wengine. Tumia advantage ya ukaa juu, shinda mechi zako, maliza msimu kwa bingwa. Nimewambia kama haki itachelewa hapa, tutaipata kwa wao kutukabidhi wenyewe, na machozi watayatoa siku hiyo. Hiyo siku machozi watayatoa wakati moto wa gusa achia ushafika kwao. Watatoa na machozi siku hiyo, watukabidhi pointi 3 na ubingwa hiyo siku.
Kama mmedhamiria.
Sisi focus yetu ipo kwenye mechi zetu, na hiyo mechi itafika.
Mimi kama dua uniambie niombe dua, naomba twende hivi hivi. Tuendelee kuwapumulia hapa hapa hivi hivi.
Gusa achia twende kwao.
Sio kwamba nao baya bora watakuwa
Nasemaje? Sisi tuendelee kuwapumulia hivi hivi kwa karibu. Alafu hiyo mechi ndio ujue haki inapofika. Wenyewe na machozi watayatoa siku hiyo. Watu kabisa champion. Wenyewe. Yaani shangaa danki danki tu. Sisi Yanga wao tuna shida. Sisi wao tunawamudu na ndio tunataka tuchukue ubingwa kwao. Hiyo mechi itakayokuja hiyo. Yaani Mungu hapo utashafika 100% hapo tayari hapo.
Inakuwa imefika asilimia ngapi ya gusa achia twende kwao? Eh?
Hapo ushafika 100% hapo.
Moto umewaka.
Hapo mechi ikifika, ushafika 100% hapo, gusa achia twende kwao moto namna hii. Hapo mechi kiandu. Sababu unajua sasa hivi Yanga imefanya mpaka marefa nao wameongeza training zao.
Za kukimbia.
Nendeni pale mkoa. Yes, wanafanya sana mazoezi. Mechi ya Yanga huwezi ukachezesha kama uko fit. Kwa sababu mpira unaenda unarudi, unaenda unarudi, unarudi. Kama uko fit refa unaweza kupata shida. Kwa hiyo waamuzi nao wameanza mazoezi ya nguvu kuendana na kasi ya gusa achia twende kwao. Sasa hiyo kasi ndugu zanguni, hatumtishii mtu, ndio ubora wetu. Na sisi hatudili na dili na mambo yetu. Asitusemee mtu kwamba tunafuata mechi za watu, ni uongo. Sisi tunafikiria mechi zetu tukiamini tofauti ya pointi moja tutaimaliza kwao. Kama wanabisha waje mbele.
Wanasema hata hapa pia mmewafuata. Juzi baadhi ya mashabiki baada ya mechi wanasema wanataka kuhama.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli, wala hatujaficha. Tulikuja hapa kwa sababu yao, wala sio siri.
Wanataka kuhama. Tutawafuata.
Tutahama nao.
Eh?
Very simple.
Lakini pia nyumba mliohama umeiona ilivyopendezeshwa?
Sijafuatilia mimi.
Hujafuatilia?
Sijafuatilia kabisa mambo yao.
Wameposti kule.
Viti wameweka vipya pale sehemu
Sijaona.
Kumependeza.
ya benchi la ufundi pale pamewekwa vingazi fulani hivi.
Mimi ndugu zanguni hamjanijua, mimi ni mtu ambaye ninanongwa kweli kweli.
Na unazo.
Tukishaachana hata kwenye tukishaachana kwenye maisha, mimi sina maswala sijui nini sijui eti hamna haja ya uadui unakuwa ex wangu, hamna.
Eh.
Ni unakula block, nikiona kikuona pita kushoto, mimi napita kulia.
Ex nyeti.
Basi. Kwa hiyo kama nishaondoka kule, nyumba naifuatilia nini? Nyumba ishahama. Nafuatilia mimi nimeweka bati, nafuatilia nini? Mimi na nyumba mpya. Nadili huku.
Kwa tuone hata hapa wakihama wakienda mfano Morogoro,
Tunao.
Nao wakirudi kule
Tanga.
Sasa hiyo natoka salamu yao.
Walizungumza tu mashabiki amwafati kule.
Kule hatuwezi kaenda.
huko na
Kama kweli wanataka tusiende, warudi kule.
Waende kule.
Machoni kama watu, moyoni hawana utu.
Sema hilo unalo unafunga nalo mwaka.
Kule wakirudi, kule hatutii mguu.
na sawa.
Sisi wajinga, kule hatutii mguu.
Mwenyekiti, tuzungumzie kuelekea mechi dhidi ya Fountain Gate. Mimi nimepata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa timu hiyo ambayo mnakwenda
Hivi karudishwa kazini kwanza?
Yupo.
yupo na amewapa jina, anasema anawaita Ndimbenyao.
Ndio nini maana yake?
Yeye anasema hajui maana, lakini nyinyi ni Ndimbenyao. Na hapa amekuja Bwana Isa Mbuzi.
Anaitwa nani kwanza huyo msemaji wa Isa Mbuzi? Isa
Mbuzi.
Bwana Mbuzi.
Ile usemaji
Sasa hiyo clip nitumie.
Tatumia.
Ila mimi niishare kwa Mzize.
kwa tabia yako ile ile unashia kwa wachezaji.
Sababu yake mimi na